Sema na Mungu Online TV, we are here for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyonipatia, na kabla ya yote mimi ni mhubiri wa Injili na nitakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Nikukaribishe wewe unayenisikiliza kutoka pande nne zote za dunia. Karibu tukamweke mkate wa Bwana kwa pamoja. Kabla ya yote nitakwenda kuomba Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya upendo na nguvu na mamlaka. Asante pia kwa ajili ya msikilizaji anayekwenda kusikiliza maneno haya ya uzima. Yavivie yakawa na nguvu yako na uweza wako, e Bwana. Katufundishe sawa sawa na mapenzi yako. Mimi nipungue, wewe uzidi ndani mwangu. Kahudumie kila taifa na kila mataifa kwa njia yote ile ya mtandao kwa utukufu wako. Na kushukuru hata wanaofuatilia kwa njia ya video kwa YouTube. Mungu wa mbinguni uwabarikie. Ninaomba nikishukuru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu nimekwisha jitambulisha, naitwa Naomi Gideon kutoka Kahama, Tanzania. Ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili. Na leo Mungu imempendeza kuwepo mahali hapa. Kuna wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao kwenye YouTube, ukiandika Sema na Bwana unatupata mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda tuende kwenye kitabu cha Mathayo, ujumbe wa leo kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa nabii Isaya akisema, sauti ya mtu iliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Yohana akiwaambia watu kwa habari ya ujio wa Yesu kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini tutubu? Kwa nini tutengeneze? Ni kwa sababu kwamba yeye Mungu anataka kitu kitakatifu. Yohana sura ya 5 pale mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi maana hao watamwona Mungu. Kwa hiyo ni kila mmoja kutengeneza njia yake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kumbe kuna haja ya kutengeneza njia ya Bwana, kuna haja ya kutengeneza mapito ya Bwana, maana kuna njia mbili, kuna njia ya uzima wa milele na pia kuna njia ya upotovuni. Kwa hiyo inatakiwa tutengeneze mahusiano yetu na Mungu, tutengeneze mahusiano yetu na Bwana. Kwa nini? Tuko hapa lakini kesho yamkini tukatoweka. Je, kesho yetu iko wapi? Maisha yetu ya baadaye yako wapi? Lazima tuyaandae ingali bado tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Kila mmoja atengeneze njia yake, mahusiano yake yakoje na Mungu. Yamkini ulianza vizuri lakini baadaye ukakengeuka. Lakini Mungu anakukumbusha hivi leo kwamba itengeneze njia ya Bwana, yanyooshe mapito ya Bwana. Pale ambapo ulishindwa kusonga mbele, pale ambapo ulishindwa kufanya vizuri, ili Mungu wa mbinguni akuinue tena. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunaangalia kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni kwa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Huyu anasemaje? Iko njia ionekanayo sawa kwa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa nini? Inaonekana njia sawa, mtu anafanya anachokiweza, anafanya anachokitaka, lakini kumbe mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Ametuumba ili tumwabudu, ametuumba ili tumpe sifa, ametuumba ili tumsogelee, ametuumba ili tufike mbinguni. Maana tulipokosana mwanzoni pale kwa Adamu, Mungu akatengeneza njia nyingine mbadala kwa ajili ya kumrudisha mwanadamu, kwa ajili ya kumfikisha katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni kwa mtu, lakini mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni mauti. Kumbe yamkini una maamuzi mazuri, unajua kwamba ni mazuri kabisa, lakini mwisho wake yakakugharimu. Siku inaweza kuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu Mungu ameweka mambo mawili tu, kuna uzima na mauti. Kwa hiyo mwanadamu inatakiwa ajue kabisa kwamba mbele yake kuna uzima na pia kuna mauti. Kwa nini anasema hivyo? Hata Israeli waliambiwa na Mungu kwamba nimekuwekea njia mbili, kuna uzima na mauti, lakini ichagua uzima. Kwa nini Mungu amwambie mwanadamu achague uzima? Alijua kabisa yamkini akachagua njia hii nyingine pana ambayo mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuko katika safari ya imani. Bwana Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu sote. Alikuja kwa ajili ya kila mmoja. Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi wote. Hata mlevi anayejihukumu, yeye amekufa kwa ajili ya wenye dhambi wote, kwa ajili tukombolewe, ulimwengu upate neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni kwa mtu. Yamkini unaona njia yako ni nzuri, lakini kwamba ikague. Kama Ina dosari, rejea mikononi mwa Mungu. Kama unaona kabisa umeanza vizuri lakini bado kuna mchanganyo, acha machanganyo. Mungu hapendi, anapenda njia iliyonyooka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama jehanamu ipo na uzima wa milele upo, kama hukumu ipo na uzima wa milele pia upo. Kwa hiyo ni jukumu la kuchagua, na nani anayejiandaa ni wewe mwenyewe. Inatakiwa ujiandae kwa sasa. Maandalizi ni sasa, ingali bado uko hai. Una uwezo wa kuchagua, una uwezo wa kusema kwamba sasa hivi nataka nimche Bwana, na inawezekana kabisa. Unajua, nikwambie, yote inawezekana. Unavyoona watumishi wa Mungu na watu mbalimbali, wote ni wastaafu wa dhambi. Kuna mwingine alikuwa mlevi, Mungu akamuokoa. Kuna mwingine alikuwa mzinzi, Mungu akamuokoa. Kuna mwingine alikuwa jambazi, Mungu akamuokoa. Kila mmoja Mungu amemtoa sehemu mbaya, amemleta zizini mwake. Kumbe hata wewe inawezekana Mungu akakutoa mahali palipo pabaya, akakuleta ndani ya zizi lake, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anaweza yote, hashindi na jambo lolote lile. Anaweza kukomboa, anaweza kufungua, anaweza pia kuokoa, na anaweza pia kusamehe. Kama anasamehe maelfu na maelfu, hata wewe pia Mungu anakusamehe. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Iko njia ionekanayo machoni kwa mtu ni sawa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Tuone huyu ambaye aliona njia yake ni nzuri, lakini mwisho wake ilimpelekea wapi? Kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 anasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitanzi safi na kula siku zote kwa anasa. Yeye njia yake alichagua dunia. Alikuwa ni tajiri sawa, Mungu hana shida katika hilo, lakini aliutumia utajiri wake vibaya. Alivaa nguo zake vizuri, lakini alifanya anasa zote kwa anasa, kula wake ni kwa anasa, kutembea kwa anasa, lakini mwisho wake alijutia ile nafasi ambayo Mungu alimpatia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe iko njia ionekanayo machoni kwa mwanadamu kwamba ni njia nzuri, lakini mwisho wake ni njia mbaya. Kwa hiyo tengeneza njia yako. Yamkini umekata tamaa, lakini yamkini pia umedondoka, yamkini pia haujaokoka. Hebu mpe nafasi Bwana ayatawale maisha yako na akuokoe kutoka vifungo ambavyo adui amekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na maskini mmoja jina lake Lazaro, weko mlangoni pake na vidonda mlangoni pake ana vidonda vingi. Na maana huyu mtu alikuwa anakaa chini ya huyo tajiri, lakini pia alikuwa anaumwa, alikuwa akila kwa shida, akiishi kwa shida, lakini mwisho wake alisimama, aliishia kifuani kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Liko tumaini kwa mtu ukimkabidhi Mungu. Liko tumaini. Liko tumaini ambalo wewe kwa wakati huu unaweza usilielewe, lakini mwisho wa safari zako yamkini ukaondoleka, Mungu akakuchukua kabla ya parapanda. Maana kuna parapanda mbili tu, yamkini parapanda ya kwako peke yako na parapanda ile ya unyakuo pamoja. Sasa je, Mungu akikuchukua unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hapa. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Wote sasa wamekwisha maliza safari. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso. Tajiri akainua macho akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akamwona kumbe yule ni Lazaro na yule ndio Ibrahimu. Huku anapata mateso yale baada ya kifo, kinachofuata ni hukumu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kila mmoja mwenye pumzi na amche Bwana. Kila mmoja mwenye pumzi. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Anataka tuende katika, tuishi vizuri, tutembee vizuri. Ndio maana alimpa sheria hata Musa, akamwambia kawafundishe watu hao ili watembee vizuri. Maana mnyama kama mnyama hajui sheria yote, maana ufahamu wake haupo. Lakini sisi wanadamu tumepewa neema ya ufahamu. Ndio maana Musa nani Adamu alikirimiwa wote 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 wanyama watawale. Mungu ametupa hekima, Mungu ametupa akili kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo tusipopambanua tukatumia nafasi hii ambayo Mungu ametupatia mbele ya safari, tutajuta kama huyu ambavyo tajiri alijuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumuona mtu huyu baada ya mwisho wake na yeye kufa, anainua macho kwa mbali kule alikokuwa, anaona mbona mwenzangu ana furaha, mbona mwenzangu ana amani, imekuwa kuwaje? Kumbe asijue kwamba tayari safari yake imekwisha ishia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26 anasema, na zaidi ya hayo kati yetu na sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze kufanyaje kwenda kwa Ibrahimu wala kule aliko yule nani tajiri. Kumbe hakuna mahusiano tena baada Amemaliza kifo, ni mauti, hakuna tena msaada wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ninahubiri kwa habari kwamba TUBUNI KWA MAANA UFALME WA MUNGU umekaribia. Jamani, yote yanayoonekana duniani, yote yote yote, haya yote yanatakiwa yatokee, lakini mambo yote yanasema kwamba kama Yesu aliondoka ndivyo atakavyokuja ghafla hivyo hivyo kuchukua wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Mama jiandae, kijana jiandae, kila mmoja ajiandae sawa sawa ambavyo Mungu anataka ajiandae. Kila mmoja ajiandae kwa sababu tuko safarini. Hatujui mwenye safari lini atakuja kutunyakua. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hapa akasemaje mstari wa 27. Basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu. Anaomba yule tajiri Lazaro atumwe ili akawaambie watu habari njema, kwa kuwa ninao ndugu watano. Anawakumbuka wale ndugu zake ili washuhudie, wawaambie kwa habari ya Yesu, wawaambie kwa habari ya kutenda yaliyo mema, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Anasema wasije wakafika mahali ambapo yeye alipo. Kwa hiyo anaona kwamba ni bora akawaambie. Ibrahimu anasemaje hapa? Wao Ibrahimu akasema wanao Musa na manabii. Huko huko aliko wanao Musa na manabii. Ndio maana injili inahubiriwa kila kona. Nini? Mungu anaandaa kanisa lake, anaandaa wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wasipowasikiliza hao, hata Lazaro akifufuka hawawezi kusikiliza. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Liko tumaini ukimcha Bwana. Hata mwisho wa safari yako utamaliza mwendo vizuri. Kila mmoja atabeba uovu wake aliyoufanya huko duniani. Kama alikuwa anaigiza inajulikana. Na tajiri hapa aliishi vizuri, ana hela zake sawa, lakini hakutenda yaliyo mema, hakutenda yanayompendeza Mungu, mwisho wake akafikia pabaya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akawaambia wasipowasikiliza Musa na manabii hatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Wasipowasikiliza hata Musa na manabii kule duniani, hata kama Lazaro akifufuka pia hawezi kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba iko siku ambayo Mungu anasemaje, Biblia inasemaje? Watakapo wale watatu, mmoja atwaliwa, wengine wabaki. Wengine wanaachwa kwa sababu gani? Hawakujiandaa. Iko njia ionekanayo machoni kwa mtu ya kwamba ni njia nzuri, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo jiandae mama, jiandae kijana, kila mmoja ajiandae, kwani tuko safarini. Safari yetu ndiyo hii ya imani. Hata Waisraeli nao pia walikuwa na safari ya kwenda Kanaani, lakini tunaona kabisa wachache waliofika. Kumbe safari hii yamkini usifike pale ambako Mungu amekusudia ufike. Bwana Yesu atuhurumie. Kila mmoja tujifunge mkanda. Liko tumaini kwa mwana wa Mungu. Ukimwamini Mungu, Mungu anaweza. Ukimwamini Mungu, Mungu anatenda. Ukimwamini Mungu, Mungu atakuwezesha. Ni kweli hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi neno lolote, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza yote. Kumbe hata safari ya imani tunayaweza yote. Mungu anatuvika nguvu, Mungu anatusaidia. Hajawahi shindwa na hatashindwa siku yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tumaini kwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mpe Mungu maisha yako, mpe Mungu moyo wako, ili Mungu atawale. Akiutawala atakufundisha, atakuelekeza, atakuonya, na pia utaiendea njia iliyo njema. Kama iko njia mbaya, kwa hiyo iko njia pia nzuri ambayo itakuongoza katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tumaini kwa mwana wa Mungu, liko tumaini kwa kila mtu anayemcha Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Bwana. Tuangalie kitabu cha Luka 15 mstari wa ngapi hapo? 21. Ile habari ya yule mwana mpotevu alipoamini kwamba sasa nimekwisha mkosea Mungu, nimekwisha mkosea mzazi, alizingatia moyoni mwake akasema nitarudi kwa baba. Hebu mama, rudi kwa baba. Baba yetu anatupenda, anapenda. Yohana 10 na ngapi? 15. Anasemaje? Sijajua ni mstari wa ngapi. Anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kumbe Mungu alimtoa mwanae kwa sababu ya upendo. Alimtoa mwanae kwa sababu ya huruma, kwamba watoto wangu sasa nifanye nini? Hakuna njia nyingine. Akatoa mtoto wake kuwa sadaka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu alipopata mali zake, yani alipopata sehemu ya mali, akaenda sehemu za mbali, akatapanya mali hizo, akafanya anasa zote. Lakini ninachopenda kwamba aligundua kwamba alizingatia ndani ya moyo wake kwamba nyumbani kwa baba yangu nitarudi. Amen. Akamwambiaje? Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Ukishagundua kosa, rudi miguuni kwa Bwana. Yeye Mungu ni Mungu wa rehema, hana shida. Ukishajua kwamba nilianza vizuri na Mungu, lakini mbele ya safari nimeshindwa kuendelea vizuri na Mungu, rudi miguuni kwa Bwana, na Mungu wa mbinguni yuko tayari kusamehe. Huyu mtu alichukua hela, alimwambia babake nipe sehemu yangu. Baba akaona si, akampatia, akaenda huko akatokomea, lakini alipoona kwamba imeishiwa, akapitia ziki, baadaye akagundua ndani ya moyo kwamba nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Amen. Anasema mstari wa 18 hapo Luka hiyo hiyo 15. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Unaona? Akalizingatia ndani ya moyo wake. Akwamba nitaenda kwa nani? Kwa baba yangu. Turejee mikononi mwa Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Atatusamehe, atatuosha, atatupa neema, atatukumbatia tena. Kama mwanadamu tu anatenda mema kwa mwanaye, Mungu ni zaidi. Amen. Mungu ni zaidi kabisa. Akazingatia ndani ya moyo wake, nitarudi kwa baba yangu. Mama, zingatia ndani ya moyo wako. Rudi, Yesu anakupenda. Rudi, Yesu ni mwaminifu. Atakuponya, atakuganga majeraha. Hata kama umevunjika kiasi gani, Mungu atakuinua. Ndio maana anasema Yohana ni Mathayo 11 mstari wa 28, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mizigo ndani ya mioyo ya mwanadamu. Unakuta kuna changamoto mbalimbali, lakini ukirejea kwa Mungu, Mungu anayaondoa yale yote, mizigo yote ya hasira, mizigo yote ya nani, ya dhambi na mizigo yote mbalimbali, yanayaondoa yote, na kisha unawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Anasema B, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Alijua kwamba nimetenda kosa, nimedai urithi, baba hajafa, nimedai cha kwangu, lakini sijakitumia pia vizuri. Kwa hiyo alijua kosa lake. Unajua ni wapi ambapo umetengana na Mungu? Na kama kabisa hujawahi okoka ndio unasikia habari hizi, Yesu anakupenda. Ndio maana alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote, ili sisi sote tukombolewe, ili sisi sote tuwe huru, ili sisi sote tuwe huru. Na iko mbingu jamani, kuna wakati utakuja utatamani kutubu, lakini hautawezekana. Kwa nini? Parapanda ikishaondoka, ikishalia watatolewa Mungu akaondoka, hakutakuwa tena na mlango wa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Yamkini unasikia neno hili, Mungu anakuandaa ndani ya moyo wako. Unasikia nitengeneze, usizuie hiyo sauti. Tengeneze, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Hatujui yatakayotupata jioni au kesho au kesho kutwa. Yamkini Mungu anakuambia habari hizi ili urudie mikononi mwa Mungu. Mika inasemaje? Usifurahi adui yangu, niangukapo mimi nitasema tena, mshinde shetani. Waambie shetani, nimedondoka ndio, kwenye ulevi ndio, kwenye uzinzi ndio, lakini nitasimama tena. Hebu inuka tena usimame, na Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sistahili. Kwa nini anasema sistahili? Alieleza kile ambacho amekitenda, akasema sistahili tena kuitwa mwanao, lakini unifanye kama mtumwa. Mwambie Mungu, udhaifu wangu unaujua, njia zangu unazijua, ninaomba unihurumie, ninaomba unisaidie, unitoe, nami nitaokoka, nami nitasimama tena mbele za ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uliyekuwa umerudi nyuma, mwambie Mungu, nisimamishe tena, nami nitasimama, nami nitakutumikia wewe Bwana. Anasema yule mwana akamwambia baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba akawaambia wale watu wengine, wakamletea zawadi, wakamtunza vizuri na akamkumbatia. Kazi ya Mungu, unapotubu Mungu anakupokea, anakuondolea uovu, anakuondolea uchungu, anakuondolea kila aina ya mizigo, anakupa amani, anakupa furaha, anakupa ushindi. Ndio maana anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, jifunzeni kwangu. Mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Kwa nini? Unapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, yani cha kwanza anakuondolea kila takataka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na uwe na ushindi katika safari ya imani. Wewe unayetamani kuokoka leo hii, mwambie Bwana, leo ninakwenda kusimama. Haijalishi adui amenitesa kiasi gani, lakini nakwenda kusimama kwa kuwa wewe Mungu unainua watu wote, na Mungu wa mbinguni hana upendeleo. Hata wewe leo atakuinua. Unaumwa, Mungu atakuponya. Uwe na imani tu, kama wale ambao walikuwa na imani. Yule mama alikuwa na damu miaka 12, lakini aliamini ndani ya moyo wake kwamba nikigusa pindo Mungu ataniponya. Na wewe uwe na imani unapomwendea Bwana, uwe na imani. Ukiwa na moyo hauna imani, Mungu yaani Muujiza Mungu hutaupata. Lakini ukiwa na imani kubwa kwamba nikiomba Mungu ananisikia na ananisamehe, Mungu pia anakusamehe na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Wewe uliye tayari kurudishia sala hii, niko tayari kukuombea na Mungu wa mbinguni atafanya jambo jipya juu ya moyo wako na utaokoka, na usizimie, usonge mbele. Bwana majeshi yuko mlangoni, anarudi kuchukua kanisa lake. Wote twendeni jamani, tukamlaki Bwana mbinguni. Wakati ukifika, Mungu wa mbinguni atutwae na tuende vizuri, tukafutwe machozi, tukapumzishwe na Bwana, maana hakuna kazi isiyokuwa na malipo. Kila mmoja atalipwa sawasawa na matendo aliyoyatenda huku duniani. Bwana Yesu atuhurumie. Mungu wa mbinguni atutetee. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda huko duniani. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa. Na kwenda kukuombea uwe na imani. Weka mkono wako kifuani, uamini Mungu amekusamehe uovu wako na uanze tena upya, na pia utafute kanisa lenye kulea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu aliyerudishia sala ya toba hii. Utukufu ni wako na heshima ni kwako Bwana. Kila roho ilikuwa inafuatilia maisha yake na ivunja na kuiteketeza kwa moto. Na vunja kila roho na kila uharibifu ndani ya moyo wake. Baba, ukamsaidia na kumtegemeza kwa mkono wako wa kuume. Inua mama hawa, inua vijana, inua mabinti, inua hata wale wanaofuatilia katika mtandao. Kwa jina la Yesu Kristo, mataifa na mataifa kwa utukufu wako Bwana. Wape neema ya kusonga mbele, wape neema ya kutenda ile mapenzi yako. Neema ya Mungu na iwe juu yao. Walio mgonjwa natangaza uponyaji mahali alipo, na tangaza nguvu ya Mungu ikamwinue mwenye shida mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Moto ndani ya mwili wao, moto kwa mamlaka, moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ukuu wa Mungu, ninatangaza uwezo wa Mungu kuanzia utozi mpaka chini ya nyayo zao, na achilia nguvu ya Mungu ikawafungue kwa jina la Yesu Kristo. Kila kusudio la adui likavunjike, kila mipango ya giza ikavunjike, bali ufalme wako Mungu ainuliwe juu. Baba, ninakutukuza kwa sababu umetenda, ninakupa heshima kwa sababu ni mwaminifu. Baba, acha ujitwalie utukufu daima, utukufu ni wa kwako. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, utamwinua, utamtegemeza, utampa amani, furaha yako itakaa ndani ya moyo wake na nguvu yako itamwatamia. Na asante kwa ajili ya hata wale wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu wa mbinguni watetee, wasaidie, neema yako ikaendelea kuvivia neno lako, kila alisikia likajae na upya kila patapo leo, ukauishe, ukainue, ukatende, ukaokoe, ukatende kwa utukufu wako. Baba, nakutukuza kwa ajili ya nafasi hii, nasema asante Bwana kwa kuwa utukufu ni wa kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.